Kazi gani bora umeshawahi kufanya unadhani?
Sema sasa tatizo utaniambia mimi niko spiritual sana.
No.
Hata nikiongea.
I'm not here to judge, man. Niko hapa kuuliza na kusikiliza.
Okay. Kazi bora ambayo nimewahi kufanya ni ya kuimba gospel. Yeah, I feel more comfortable when I sing gospel.
Na kuna nyimbo za gospel umeandika kwani?
And yeah, zipo.
Ambazo mimi nazijua?
Hapana.
Umeona?
But I love gospel, yeah.
Okay, tuachane na gospel ambazo sisi tunazijua.
Kama Ntade, na huwa siandiki kama ninaandika nyimbo nzima, hapana, lakini mwandishi wangu anapokuwa studio, ninapopata kitu huwa natoa. Kwa hapa nikikutajia italeta kidogo mtafaruku kwa waliohusika kuona kama vile hivyo, yes, hivyo.
Unajipa mashavu. Imeonekana wasanii wa kibongo wanapendwa sana nje ya Tanzania zaidi. Kwa mfano kama Kenya mostly. Watu wakienda kule yani inakuwa mapenzi mengi sana. Umeshawahi kutoka nje ya Tanzania na kuona love ambayo unapata?
Yes, nimeshawahi na true kuna love ipo. Lakini mi naona haijazidi hii ya nyumbani kwangu mimi. Unajua mi nimekutana na watu wengi sana wanasema ukishakuwa outside the country, yani wewe ni you are a foreigner. Kwa hiyo na tumesikia watu wengi wakiwa wanalalamika. Kwa hiyo hata huko tukiona tunapendwa, tunafanya nini ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kimetupeleka kule. Lakini they don't know us. Ila nyumbani ni nyumbani. Yeah.
So wanasemaga nabii hakubaliki nyumbani kwao. Kwa mfano mtu kama Christina Shusho kwa mfano. Amount ya mapenzi ambayo anapata akienda Kenya au akienda Nairobi au akienda Mombasa au akienda Naivasha ni tofauti na ambayo anaipata akiwa Dar es Salaam. So yani hiyo inakuonyesha kwamba pengine watu wa nje ya nyumbani they don't judge you. Kwanza hawakuchokonyoi kama unavyochokonyolewa nyumbani. Yani ukiwa nyumbani vitu vingi sana vinakuwa viko hivi kuliko kule. Yani kule ambacho wanakiona ndo ambacho wanakipata.
It's true, lakini ndio maana ya nyumbani. Tunachokonolewa kwa sababu ndio tuko nyumbani. Chezea kwenu. Right? Hata mtoto akiondoka akienda shule, nyumba unaona kabisa kuna kitu kimepungua.
Kimepoa.
Yaani nyumbani kwako. Yule mtoto akirudi ndo na sasa hapa nyumba imekuwa nyumba. Ndo maana tu ya unyumbani, lakini tusichukulie tu kwamba eti nabii akuba. Sio kila msemo unatakiwa ujenge maana halisi katika maisha ya mtu.
Ulipata mtoto
Nina mtoto Alia.
anaitwa nani? Alia. Hongera sana.
Asante sana.
How is she?
She's good.
How old?
Almost 3 years now.
Okay.
Mwezi wa 3 ndo anatimiza tarehe 17.
Mtoto wako ni umezaa na mtu maarufu, si ndio? How are you guys? You don't want to talk about him. Yani haumpendi kiasi hicho.
Sio kama simpendi, ila naepusha matatizo. Yeah.
Waswahili wanasema kosea vitu vyote lakini usikosee mtu wa kuzaa naye.
Very true.
Do you have regrets?
Sina regret kwa sababu mtoto ametoka katika tumbo langu. Sina regret kwa sababu niliteseka naye miezi 9 tumboni. Siwezi nikajuta kuzaa na mtu niliyezaa naye. Isipokuwa majuto yangu Mungu alishayachukua pale tu ambapo nilijiona niliyechagua kuzaa naye hakuwa pale. Lakini right now siwezi nikasema namchukia au nina majuto kwa sababu Mungu alinipa kitu cha kunipa amani ambaye ni mtoto wangu. That's all I can say.
Mtoto amekubadilisha wewe kama mtu kwa kiasi gani unavyodhani?
Kikubwa, kubwa, kubwa mno. I feel like, yani naona kuna muda nakaa nawaza nasema hivi nisingekuwa na mtoto ningekuwaje? Kuna muda unakuwa una pesa. Mimi zamani nilikuwa natoka sana viwanja. Sana.
Kama speaker.
Yani sana kama speaker, kila sehemu nipo.
Kila sehemu upo.
Yani nilikuwa mtokaji mzuri tu, ila nilipompata mwanangu kuna vitu vingi sana vilibadilika. Yani kuna muda hata nikiwa nataka kutoka nyumbani inabidi nitoke kwa sababu ya msingi zaidi kuliko kutoka tu mitokotoko ambayo hainipi faida. Yani Amenibadilisha na nifanya nafikiria kama mtu mzima, na ni mtu mzima sasa, nishakuwa ni mama tena. Yaani hapa anaweza nikaleta hata wa pili as soon as possible. Kwa sababu yani tayari naona ye nimeshakuwa jamani. Kuna vitu vingi vimebadilika sana sana. Ananifanya chochote kile, ananifanya nielewe maana ya ukiwa na mtoto umepata sababu ya kuishi.
Yeah.
Yes.
Ulishawahi kufikiria kujiua growing up kwa sababu ya matatizo tu ambayo umepata? Au mawazo pengine?
No. Sijawahi.
Mbona umefikiria sana?
Sijui niseme nimewahi kufikiria, lakini sipendi kuconfess hichi kitu kwa sababu
Inabidi kwa sababu wewe ni star. Unajua ni watu wangapi ambao wana go through that?
I know.
Wengi sana. Lakini jinsi ambavyo wewe umepambana sasa, ni kitu gani ambacho kikubadilisha mawazo? Yaani mtu akikusikia wewe na yeye pengine kama ana wazo kama hilo atanyanyuka kama ambavyo wewe ulinyanyuka. So talking about things, kutoa kwenye kifua chako ni dawa pia.
True.
Haya, niambie, ulikuwa unataka kujinyonga kwa Big G kwa sababu gani?
Yani ni changamoto tu za hapa na pale.
Wakati umeshaanza mziki?
Yeah, nikiwa ndani ya mziki. Lakini mziki huu wa Bongo Flava una vitu vingi sana ambavyo kwangu vimekuwa kama mzigo, ambavyo mimi ni mtu ambaye siwezi mambo mengi.
Yeah.
Yaani siwezi mzigo. Kujitwisha mavitu vitu sijui, yani siwezi. Sasa industry ina vitu vingi vya upambanaji ambavyo ni kinyume na my spirit pia. Lakini tunafanya eti kwa sababu ndo tumeumbiwa ustaa, ndio sisi ndo kioo cha jamii, tunatakiwa tukufanye wewe ukiwa unajiangalia kwenye kioo ujue umependeza. Nilipitia hii changamoto last 2 years. Nilitamani Yesu kujiua na niliwahi kutabiriwa hichi kitu pia. Lakini namshukuru Mungu, Mungu alinishindia kwa sababu narudi pale pale, nadhani kwa sababu Mungu ameweka destiny ndani yangu. Ameweka hatima ndani yangu. Kwamba no, lakini mimi kama kufa ningeshakufa. Na huenda hata wewe Dar es Salaam kuna vitu ambavyo ulivipitia vikakukatisha tamaa ya maisha au ya kuishi. Lakini kuna kale kanguvu kanakukuja, kale sio wewe, ile ni destiny ya Mungu kwamba no, utakufa ndio, lakini sio sasa hivi. Kuna kitu mpaka ukitimize labda katika neema ya Mungu.
Mental health again. For the past 2 days nimekuwa nikizungumzia sana hapa kwenye hii meza kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanameza vitu vingi sana na kwa umri wao ama kwa position yao. Yaani kwa mfano kama wewe una followers labda milioni 2 au milioni 3 au milioni 4, milioni 5 ambao wakikuangalia wewe wanaona, "Ah, Ruby is perfect." You know? Lakini hawajui kitu ambacho kinaenda ndani yako, na pengine wewe unawadanganya sometimes. Yani ukija kwenye Instagram kila siku uko hivi, unaonyesha vitu vizuri, lakini ndani ya moyo wako una masononeko mengi sana. Unadhani muda umefika wa watu kusema pale wanapokuwa hawako sawa, au tuendelee kujiwekea kinyago mbele yetu ambacho kina smile wakati huku nyuma watu wanaumia?
Kitu ambacho sasa hivi mimi nimejifunza na nitawa advise watu, sijui kama ushauri wangu utakuwa perfect kwa kila mtu au ni kipi anaweza akaacha, ila kitu ambacho mimi nimejifunza ni hata kama unataka kusema, angalia unasemea wapi na unasema katika lugha gani. Kwa sababu unaweza ukasema na ukaishia kusema tu. Sababu maneno ni maneno tu. Na nilijifunza hichi kitu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari mpaka sura ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 10. Niligundua katika uumbaji wa Mungu, kabla ya kutuleta sisi wanadamu, alitutengenezea kwanza mazingira ili sisi tukija kila kitu kiwe kinaeleweka. Alivyomaliza kutengeneza mazingira, nikajifunza kwamba yale mazingira aliyatengenezaje kama Mungu sio binadamu, alitumia lugha gani? Kama Biblia inasema aliumba kwa neno, alitumia lugha gani kusema kuwa bustani, kuwa wewe, kuwa hiki, maji vikakae kule, vitenganishe anga na nchi? Ilikuwaje? Nikagundua alitumia lugha ya imani. Sisi tunatumia lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha mama yetu, lakini katika kuongea kile kitu cha moyoni ili mtu akielewe na akisikie, naona tuongee tu lugha ya imani na lugha ya Mungu. Lugha ya imani simaanishi tuhubiri, Ila anamaanisha tuongee katika tunda la Roho. Imani na tunda la Roho ni vitu ambavyo vinafundisha upendo na msimamo. Ukiwa na imani utakuwa na msimamo, lakini ukiwa na hili tunda la Roho ina maana katika misimamo yako yote utakayoifanya itaenda katika upendo na mtu inakuwa ni rahisi kupokea na kujifunza. Mfano Dar es Salaam, ukiona mimi nimefanya kitu ambacho sio kizuri, unaweza ukaniambia yes, lakini unaniambiaje ili mimi nilipokee kosa langu? Kwa hiyo nahitaji uniambie katika tone ya upendo, lakini usiniambie katika tone ya kutokueleweka tu, mimi nitakuwa sielewi unaniambia nini. Kwa hiyo tuongee katika upendo. Tunahitaji kuzungumza yes kwa ajili ya kubadilisha hii generation inayokuja sasa hivi. Kuna wasanii wadogo wanakuja. Sisi wakubwa huku vitu tunavyovitengeneza, hawa wadogo wanavyokutana navyo ni aibu kwetu sisi wakubwa, kwamba tumeshindwa kuviongea. Mtoto unajua yeye anaongea tu kweli. Yaani umerudi nyumbani, mama sijala, dada hajanipa chakula. Ila ndo kashaongea. Ndo ujumbe ushafika na umejua ukweli kwamba mtoto hajala na utaumia sana. Atakayeumia zaidi ni mfanyakazi kwa sababu analawama. Lakini yule ni mtoto. Kwa hiyo hawa wanaokuja tunatakiwa kuwatengenezea sisi huku mbele tuliopo, tuwatengenezee picha ambazo hazipo, kwa sababu hatujui na wao wanahangaika vipi. Na wengine ni watoto zetu, wengine ni wadogo zetu. Tuje tuko tayari wadogo zetu wapitie katika vitu ambavyo sisi tumevipitia? Hapana. Na najua sio rahisi kuvibadilisha hivi vitu. Sio rahisi sisi kukaa na kuongea ukweli. Hata sasa hivi mimi naongea vitu kwa sababu naongea kwenye moyo wangu kile ninachokielewa mimi. Lakini kuna mtu mwingine kwa sasa huyu anaongea nini udemu? Huwezi kunielewa kama tu hauko tayari kunielewa. Kwa hiyo nazungumzia mazingira. Tumeshatengeneza mazingira magumu sana ya sisi kuongea ukweli, lakini ilipofika enough is enough, tunapaswa kuongea ukweli na katika namna ya watu kutupokea, kupokea huu ukweli. Kwa sababu mwisho wa siku tutabaki tutabeba lawama sisi wenyewe. Sasa mnatuambia ukweli leo miaka 20, 30 ishapita, kwani msituambie miaka 10 huko? Unajua Itaturudia tu sisi, na hivi vizazi vinavyokuja ndio vitakavyotusaidia sisi huko mbele.
Boss Ruge vipi?
Rest in peace. Scofield.
Kulikuwa kuna lolote kati yenu? Na nasikia hiyo kitu ndo ambayo ilisababisha matatizo mengi sana Ruby. Leo uko hapo kwenye meza unaniangalia mimi hapa. Is it true kwamba mlikuwa mnamgombania yule jamaa na ndo maana wengi wenu mlikuwa hamuelewani?
Hey, kugombania tena.
Scofield alikuwa anapita na mashine zote zinazoimba.
Oh my gosh, tumpunguzie adhabu. Hapana, hakujawahi kuwa na kitu chochote cha kwanza. Kipindi mimi naingia THT sikuwa namjua Ruge ni nani kabisa, sikumjua Ruge. Na wapo watu ambao niliwakuta THT, alikuwa Paulina,
Mwasiti.
hapana Mwasiti hakuwepo, Nash, Ima the Boy. Nikaingia pale nikiwa kama Supanyota Diva, tena nikiwa nimeelekezwa hata na THT, sikuwa napajua. Kwa kufika na Bosi Ruge alikuwa ndani, lakini sikuwa najua kama ni yeye studio. Nikauliza, nikamwambia mimi ni Supanyota Diva, Bosi Ruge amekuja kuonana naye, wakanicheka. Lakini sio kwa dharau. Yaani ile kwamba hey, yani bosi kasimama naye hapa hapa na hamjui. Na bosi yuko sasa ananiangalia, ninayemuulizia, unajua? Nikaambiwa ndo huyu hapa. So from there mimi nimeingia kwenye muziki. Mimi ni mdogo by the way, lakini nimeingia kwenye muziki pia nikiwa bado mdogo. Na sikuwa na haya mambo ya mapenzi, sijui mtu mzima kwa mdogo, mimi sikuwa nayo. Na wala sikuwa kwenye mood ya mapenzi kipindi naingia. Sikuwa nafikiria mapenzi, sikuwa na maisha yangu mengine kabisa. Kwa hiyo nilipoonana na bosi, watu kutokana na ule ukaribu wa kazi, naimba live, ni mgeni, nimeshinda Supanyota Diva. Kwanza niliingia THT kama mshindi ambaye nilitakiwa kwenda kuchukua ushindi wangu wa ahadi nilikuwa nimewekewa kwamba nitatengenezwa album na promotion. Kwa hiyo ilitakiwa ile ahadi itimie, mimi niondoke, ila sio kukaa. Kama ni kukaa ingetokea mbeleni sasa after kilichonipeleka.
Ndio.
Kwa hiyo ule ukaribu wa mimi kupata kazi hapa na pale ulitengeneza chuki. Chuki, na kutokana na image ambayo ilikuwepo tayari ya mzee, labda Mungu ampumzishe kwa amani, au kwa watu wengine au kwa mabinti wengine waliokuwa pale, labda ni kwa sababu ilishajengeka image kwamba ukitaka kutoka lazima uwe na bosi.
Amen.
Ushaelewa?
Oh, kumbe nao ulisikia.
Nilisikia hiyo kitu, hiyo image.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nilipokuwa niko karibu na bosi na hakukuwa na ukaribu wowote wa ziada zaidi ya kazi, ila hiyo ndio ilitengeneza kwamba wao anatoka huyu ni kwa sababu anapitiwa labda kwa namna moja au nyingine. Iliniumiza sana, sikuwa napenda hata kidogo, na haikuwa na ukweli wowote.
Lakini jamaa alikuwa anakukubali sana kwa kipaji chako, si ndio?
Yes.
Unadhani vitu ambavyo watu walikuwa wanasema kuhusu yeye vilikuwa vinafanya asiwe mtu yule ambaye anatakiwa awe kwenye macho ya watu? What kind of person was he?
Nashindwa hata kumzungumzia kwa kweli, nashindwa, lakini ninachojua alikuwa ni mtu mzuri sana sana. Maneno ndo yalikuwa yanamfanya labda aonekane vile alivyokuwa akionekana, lakini alikuwa na uzuri wake na mapungufu yake, ila kwa kuwa ni mtu ambaye hayupo kusema arekebishe mapungufu yake yalikuwepo, siwezi nikayasema mapungufu yake, ila naamini alikuwa na mazuri yake na naweza nikasema alikuwa ni mtu mzuri. Yeah.
So hapa nimekusikia unasema unataka mtoto mwingine as soon as possible. Kwa hiyo utakuwa uko busy huko.
Hapana. Kwa mapenzi ya Mungu inshallah, lakini kwa sasa kazi kwanza.
Kwa hiyo you are seeing mtu, uko na mtu
Yeah.
unampenda.
Sana.
Does it bother you kwamba huyu mtu ni mtu ambaye tunamjua, anajulikana kwenye industry na alikuwa na mtu mwingine kabla yako wewe? Does it bother you?
Nope. Pale ambapo tumekutana mimi na yeye ndipo maisha yetu yalipoanzia. Kwa from there ndo tunaweza tukaangaliana kwa namna moja au nyingine. Lakini ya huku nyuma siwezi kuyabeba kwa sababu sikuwa pale.
Mbona unaongea kwa sauti ya chini sana?
Mapenzi. Okay.
Mapenzi ndio yanakufanya uongee kwa sauti ya chini. Oh, ndio unasema ni hawasikii huko nje.
Sawa. Sawa, okay.
So you really love this guy.
I do.
It doesn't bother you kwamba alikuwa tayari na mtu mwingine na amekuja kwako wewe.
Hapana.
It doesn't bother you kwamba ni mtu ambaye kila mtu anamjua.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo mlikutania wapi nyinyi?
Kazini.
Instagram.
Kazini.
Okay.
Yeah.
Kazini ni wapi?
Studio.
Akakwambiaje?
Ananipenda.
Straight. Ah, he's lying.
Natania bwana, kuna ka connection kalituunganisha tu. And then from there tukawa hivyo.
Okay.
Yeah.
Na unadhani ni mtu ambaye utakaa naye muda mrefu kama ukiziba masikio?
Yeah, I believe na naamini, ila asivimbe sasa kichwa.
No, it's just love, man.
Yeah.
It's like rain, you can't stop it.
Naogopa kuongea sana.
No, it's okay.
Yeah, but namwamini na naamini ni kijana ambaye anajitambua sana. Hata mimi mwenyewe kuna vitu najifunza kutoka kwake na yeye anajifunza kutoka kwangu. He's very humble. Ana heshima na kila mtu na ananipenda. Naona huo upendo kwa sababu tangu tumekutana, yani ni ana jump kwenye support vibaya mno, like boom baby EP, boom baby album, unajua?
Super bad. Yeah.
So I love him, he's there for me and I think tutafika mbali sana kama tukiziba masikio yetu, kwa sababu wote tunaelewa changamoto zetu, namjua ananijua, tunapeana furaha, amani, hivyo inatosha.
Kwa hiyo siku hizi mnaamka kitanda kimoja. Hapo yani ndo kama hivyo yani.
Nataka nipunguze tena sauti dada.
Okay, so good, new music karibuni, kuna album pengine tutegemea ama EP?
Yes, EP for now. Tegemea EP.
How many songs?
5 songs. Yeah.
Pia tulikuwa tunamzungumzia Vanessa. Was she your friend? You guys were close?
No, hatukuwa close lakini tulishakutana.
Mlishakutana.
Yeah.
Alivyosema kwamba ameamua kuacha mziki na tafrani ambazo pengine nawe ulikuwa nazo nyuma ya mgongo wako. We mwenyewe ushawahi kufikiria kitu kama hiko? Ilikushtua?
Haikunishtua kwa sababu alichokifanya kwangu mimi Kama yeye anaona katika mapito yake aliyopitia ni sahihi, I support her. Kwa sababu hata mimi nina ya kwangu ambayo alinifanya kuna wakati nasema I wish nisingekuwa kwenye hii industry.
Yeah.
Huenda hizi images zinazotengenezwa zisingetokea kama msingenijua.
Ruby, we ni daktari, unatibu watu wengi sana kwa sauti yako na mziki wako.
Amen, nilishtuka.
Usijali, mi kidogo ni sonara wa maneno.
Naelewa.
Kwa hiyo sisi tunakushukuru na kiukweli kabisa kama dada, akili yako kuwa sehemu salama ni kitu nambari moja. Hautaki kufanya vile ambavyo vinasemwa nje vikuingia kwenye kichwa chako vikupoteze kwenye njia ambayo unataka kwenda.
Kabisa, kabisa.
So as long as unajua kwamba unajiheshimu, unaheshimu muda wa mtu ambao anakupa, unaheshimu kazi za watu, unaheshimu kile ambacho umeagiziwa kukifanya, you should be okay.
Yeah. Thank you.
Au sio?
Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.
Okay. Basi nikushukuru sana kwa kuangalia SalamaNa. Huyo ndo alikuwa Helena Majeshi.
It's Helen bado.
Kiswahili. Anyway, Helen Majeshi aka Ruby. Sawa sawa, asante sana kwa kuangalia kipindi. Tufollow kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu mundani, tunakushukuru sana kwa kuangalia.
Yeah. Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda Mungu anafurahi. Yeah. Mihisi.